Naitwa Zelote Loilang'akaki Lukumai. Nampenda Bwana Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nikukaribishe tena siku nyingine tunapoendelea na somo letu ambalo tumelianza inayosema kwamba kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwenye somo ambayo imetangulia tumeona kwamba mtu anaweza akawa anaishi kwa maisha ya kwa ajili yake binafsi, anaweza akawa anaishi kwa ajili ya watu, anaweza pia akawa anaishi kwa ajili ya yule adui, lakini zaidi ya yote anaweza akawa anaishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Na tumeangalia mambo makuu ya kwamba jambo lililo kubwa ni kwamba ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni muhimu wewe kwanza kumjua huyo Mungu, maana huwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu bila kumjua Mungu. Kwa lazima pawepo na ile haja ya kumjua Mungu. Tukaona jambo lingine la pili ambalo ni la muhimu ni kwamba lazima mtu uishi, uyafanye, uyatende. Ni kitendo kinajumuisha kwamba ni kweli wewe unampendeza Mungu. Bali ningesema tu kirahisi kwamba upendo umejengwa kwenye jambo la kutoa. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, iwe ni sababu ya wokovu. Yesu alivyotupenda akautoa roho yake, maisha yake kwa ajili ya wokovu yako na ya kwangu. Hiyo ni upendo, kujitoa. Kwa hiyo mara nyingi hapa ni kwamba ukisema unafanya mapenzi ya Mungu, ni nini unachokifanya kudhibitisha, kudhihirisha yale mambo ambayo unayasema katika kinywa chako. Kwa hiyo leo tuangalie sifa kadhaa, sifa ambayo ni mtu anayempendeza Mungu. Kumbuka tumemwangalia Daudi kule nyuma, na leo tutamwangalia zaidi pia kwamba ana sifa zipi ambazo zinamfanya Mungu aseme napendezwa na huyu mtu au napendezwa na maisha yake. Jambo la muhimu ni kwamba ni mtu aliye na shauku na Mungu. Mtu anayempendeza Mungu ni mtu ambaye ana shauku na Mungu, ana kiu na Mungu. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Zaburi 41 mstari ule wa kwanza na wa pili, nao unasema hivi: kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Anaongelea habari ya paa. Paa wanavyosema watu wenye habari ya wanyama. Paa ni kwamba ni aina kama ya swala au ni aina ya mnyama kama swala ambaye sasa anapokuwa anaonea shauku kwenda kunywa maji, mara nyingi hapa anakuwa na ile kitu ambacho anakionyesha kwamba anatamani hiyo maji, anatamani kwenda maji. Daudi anasema moyo wake unalia hivyo kwake akimtamani Bwana. Ni wakati gani aje mbele zake ili aweze kuonekana na Bwana? Kwa hiyo utamgundua kwamba Daudi ana shauku ya Bwana. Ukiangalia Zaburi hiyo 24, 27 mstari wa 4, Zaburi 27 mstari wa 4, Zaburi 27 24 mstari wa 7 unasema hivi. Samahani, Zaburi 24 mstari wa 7. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Yeye anasema neno moja nimeitaka kwa Bwana. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana. Anaongelea atafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo Daudi ana shauku na Bwana. Yeye anatamani aende kwa Bwana. Leo hii ungeulizwa unatamani kwa ajili ya jambo gani? Watu wanatamani vitu mbalimbali. Wengine angetamani kwenda kuangalia mpira ambao sio mbaya, lakini tamaa yako, kiu yako ni nini? Haja yako ya moyo wako ni nini? Huyu ndugu ukiangalia moyoni mwake, yeye anamtamani Bwana. Siku za leo tunaishi nyakati ambazo watu wengi hutamani kuja kanisani au kuja kwenye ibada mbalimbali au kwenye mikutano pia mbalimbali, lakini lengo lao sio kwa ajili ya Bwana. Lengo zao ni kutamkiwa habari ya baraka. Lengo lao ni kuambiwa umebarikiwa wewe na nyumba yako. Huyu ndugu alikuwa asemi natamani nibarikiwe. Yeye anamtamani Bwana akae mbele zake, Atazame uzuri wa Bwana, atafakari ukuu wa Bwana madhabahuni pake. Haji kwa lengo au kwa motive nyingine au kwa nia nyingine, anakuja kwa nia kwa ajili ya Bwana. Lengo ni kwamba tunamjia Bwana kwa ajili gani? Tunamwendea Mungu kwa ajili gani? Ukiangalia kitabu cha Yohana mlango ule wa 6. Kitabu cha Yohana mlango wa 6, kuna wakati ambao kuna watu walimjia Yesu, lakini lengo lao ilikuwa sio jambo lingine. Lengo lao ni kwa sababu ya kile ambacho wanakipokea kwa Bwana. Yaani lengo lao ilikuwa ni kwa ajili ya mikate ambaye Bwana aliwapatia. Yohana mlango ule wa 6, angalia mstari ule wa 26. Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambia, ninyi hamnitafuti si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mnatafuta. Naomba nirudie. Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamwendea Mungu si kwa sababu ya kumwabudu, si kwa sababu mioyo yao inamwonea shauku, bali kwa sababu ya ile mikate waliokula. Je, wewe mtu wa Mungu, una moyo wa kumpendeza Mungu? Kumbuka lengo ni kwamba tunatamani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunamfuata Mungu kwa sababu ya kile ambao tunampata, au kwa sababu tunampenda huyu Mungu na tuko tayari kutoa maisha yetu, mioyo yetu, miili yetu na nguvu yetu na akili yetu kwa ajili yake. Daudi alikuwa ni mtu wa jinsi hiyo. Ukiangalia Luka, angalia Luka 10:42, kitabu cha Luka 42. Angalia kuanzia 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu alichagua fungu hilo jema ambalo hataondolewa. Kumbuka mtu wa Mungu ni kwamba Mariamu alikuwa ameketi magotini pa Yesu akisimsikiliza, na alivyokuwa ameketi mahali pale, Martha alimuona kwamba huyu mbona anitegea kazi, na Yesu anasema hapana, Mariamu amechagua fungu iliyo jema. Hebu fikiria miaka ya kule nyuma, miaka mingi, miaka 400 kabla ya hapo, Daudi anasema kwamba aha, moyo wangu watamani kuwa mbele za Bwana. Leo hii baada ya Yesu kuja anasema aha, huyu hapa Mariamu amechagua fungu jema. Kwa hiyo utagundua kwamba ili mtu aweze kumpendeza Mungu, tuangalie moyo wake, una shauku ya nini? Je, wewe una shauku kwa ajili ya Bwana? Je, wewe una shauku kwa ajili ya Mungu? Hiyo ndio jambo kubwa, kwamba ndani ya moyo wako mwenyewe una shauku kwa ajili ya Bwana. Daudi alikuwa na shauku ya Bwana. Kumbuka mpendwa, ili uweze kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu lazima yaanzie ndani, ile upendo wa kweli, ile upendo wa dhati ambayo unamtafakari Bwana, unamtamani Bwana. Ndio maana sema kwenye ile Zaburi ya kwanza anaongelea na sheria yake utafakari usiku na mchana. Yaani ni mtu ambaye moyo wake watamani kuitafakari sheria ya Bwana. Sifa nyingine ya pili ambayo ni muhimu kwa mtu ambaye anatamani kuishi maisha ya kumpendeza Bwana ni mtu ambaye anamsifu Mungu. Ni mtu ambaye anaishi kwa kumsifu Mungu. Anaishi ili kwamba aweze kumsifu Mungu. Tufungue Zaburi 146 ile mstari ule wa kwanza. Ni Daudi tena huyu. Zaburi 146 na mstari ule wa pili. Zaburi 146 mstari ule wa pili. Tuanzie mstari wa kwanza. E nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Yeye anaongelea Daudi kwamba maadamu anaishi atamsifu Mungu. Maadamu yuko hai atamsifu Mungu. Mtu wa Mungu haongelei atamsifu Mungu siku akiwa amebarikiwa. Haongelei atamsifu Mungu siku akiwa ameponywa. Haongelei kumsifu Mungu akiwa ameongezewa farasi. Yeye anaongelea habari kwamba atamsifu Mungu maadamu anaishi. Au kwa njia nyingine ni kwamba haongelei kwamba atamsifu Mungu akiwa kanisani pale wanakwaya wanapoongoza, au pale ambapo kuna praise team inayoongoza, au pale ambapo waimbaji wanamsifu Mungu. Hapana. Yeye maadamu anaishi anaishi akimsifu Mungu. Yeye akiishi duniani anamuishi kwa ajili ya kumsifu Mungu. Na ndiyo maana ukisoma ile kitabu cha Yohana mlango ule wa 4 mstari ule wa 20 hadi 24, utamuona Yesu akiongea na yule mama kisimani Msamaria. Na yule mama Msamaria alikuwa akiongelea kwamba sisi tunaabudu kwenye mlima huu na nyie mnasema kwamba yule kule Yerusalemu ndio itupasapo kumwabudu Mungu. Sasa angalia mtu wa Mungu, ukweli ni kwamba Yesu alimwambia hapana, saa inakuja na saa ipo ambapo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, bali wamwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anaongelea kwamba ni habari ya roho yako, ni habari ya maisha yako. Daudi alianza hiyo miaka mingi, yeye anasema maadamu anaishi popote alipo atamsifu Mungu. Naomba nikuulize mtu wa Mungu, hivi wewe waga unamsifu Mungu wakati gani? Unamsifu, unampa Mungu maneno ya sifa, unampa maneno ya kumtukuza wakati gani? Unamsemaje habari ya Mungu? Kinywa chako kinatamka mambo ya kumuhimidi Mungu wakati gani? Daudi anasema maadamu anaishi, anasema maadamu yuko hai atamsifu Mungu. Ndiyo maana anasema nafsi yangu umsifu Bwana. Kwa hiyo anamwambia Mungu ile iliyo ndani yake, naam, wamsifu Mungu. Mtu wa Mungu, ili umpendeze mtu Mungu, tunaona kwamba sifa mojawapo, sifa nyingine ni kwamba mtu huyo anayempendeza Mungu ni mtu ambaye anatamani kumsifu Mungu. Naomba niseme hivi, wote tunafahamu hapa duniani mtu akikusifia jinsi gani unavyojisikia, na kila mtu duniani anapenda kusifiwa. Naomba nikwambie, zaidi ya haya yote, Mungu aliye juu mbinguni, yeye anasema anakaa katika sifa. Ndio maana sehemu kote ambapo watu walimsifu Mungu, Mungu hamtumi malaika, anakuja mwenyewe. Ukimsifu Mungu, yeye Mungu anakaa katika sifa. Kwa hiyo mtu anayempendeza Mungu ni yule mtu ambaye amejaa ndani ya moyo wake ile hali ya kumsifu Mungu. Naomba nikuambie jambo ambalo la muhimu kuweza kuelewa. Waraka wa kwanza kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, mlango ule wa pili, mstari ule wa 9 nasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Angalia, nyie ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Watu wa Mungu, pale tunapokuwa tumeokolewa, tumekuwa ni watu wa Mungu, tunakuwa ukuhani wa kifalme. Tutaongelea siku nyingine habari ya kuwa kuhani. Lakini angalia point hiyo, anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Angalia hivi ile sehemu ya B, ile sehemu ya C. Anasema hivi, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtu yeyote aliyekombolewa, mtu yeyote aliyeokolewa, mtu yeyote aliyekuwa huru na Yesu Kristo ana kazi moja kuu. Naye kazi hiyo ni kwamba atangaze fadhili za Bwana. Yaani kwa njia nyingine, umtukuze Mungu, umuhimidi Bwana, umsifu Mungu, elezea hizo shuhuda kwa watu wengine, lakini zaidi ya yote kwa lengo la kumsifu yeye aliye juu. Naomba nikwambie, mtu asiyemjua Mungu hawezi kumsifu Mungu, maana inakuwa ni kelele na machukizo mbele za Mungu. Lakini mtu aliyempokea Kristo Yesu, yeye akimsifu Mungu, yeye ana kibali kuwa mbele za Mungu kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe mtu ambaye atampendeza Mungu anatakiwa awe na sifa kama tulivyosema, ya kwanza awe na shauku kwa ajili ya Mungu. Anamtaka Mungu, mtakeni Bwana na nguvu zake. Yeye ana shauku na Mungu. Lakini sio hivyo tu, ni mtu ambaye anampa Mungu sifa. Ni mtu ambaye ndani ya moyo wake akiwa anaishi ni mtu ambaye yuko tayari amsifu yeye aliye juu. Sifa nyingine ya tatu kwa mtu ambaye anaishi kwa njia ya kumpendeza Mungu ni mtu ambaye anamtegemea Mungu. Ni mtu ambaye anaishi kwa kumtegemea Mungu. Naomba niseme ya kwamba duniani kuna watu ambao wanaishi kwa kuwategemea watu, na inasema wazi, amelaaniwa mtu anayemtumainia mwanadamu. Lakini ukweli inabaki tu kwamba Mungu anapenda ili uweze kumpendeza yeye. Ni mtu ambaye ni Mungu ambaye anapenda wale watu wanaomtegemea yeye. Yaani anaishi si kwa sababu ya nguvu, si kwa sababu ya akili, si kwa sababu ya usomi wake, bali kwa sababu wanajua Mungu yupo na Mungu ndiye ambaye anamtetea. Ukiangalia Zaburi 44, tuanzie mstari ule wa 5 hadi wa 6. Zaburi 44.
mstari ule wa 5 hadi wa 6. Anasema hivi: kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa. Anaongelea Daudi hapa kwamba yeye ni kwa nguvu za Mungu ndiyo atawashinda maadui zake. Anaongelea kwamba upanga wake, hebu angalia mstari wa 6, upanga wake wala upinde wake. Anasema hivi, maana sitautumainia upinde wangu wala upanga wangu hautaniokoa. Upinde, ile mishale yake hata utumainia kwamba ndio itakayempatia ushindi, hapana, bali ni Bwana ndio mwenye kumpatia ushindi, sio upanga, sio aina ya silaha aliye nayo. Ni kweli wengi tumejenga nyumba wakati mwingine na tumeweka kila aina ya silaha, kila aina ya ulinzi, lakini naomba nikwambie, wengi wakiwa na hizo ulinzi bado waliangamia. Ndio maana tunaziweka ndio, lakini mwisho wa siku Biblia inasema hivi, Bwana asipoulinda mji, wao wakesha, wao walindao wakesha bure. Kwa hiyo lazima Bwana awe ndio mlinzi wako. Yeye Daudi alimtegemea Bwana. Ni rahisi kufikiri kwamba ni kwa nguvu zako wakati mwingine, au kwa sababu umesoma, au kwa sababu ni baba yako amekuachia urithi, au kwa sababu una ndugu maalumu sehemu fulani. Ni rahisi kutegemea na kuwatumainia, lakini mbele za Mungu haitakiwi hivyo. Ili uweze kumpendeza Mungu ni mtu ambaye kwa moyo wako wote unamtegemea Bwana, kwa maisha yako yote unamtumainia Bwana. Hebu angalia kitabu kile cha Yeremia 17, Yeremia 17 mstari ule wa 6. Tuanzie na mstari wa 5. Anasema Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ni habari ya kutegemea vingine zaidi ya kumtegemea Bwana. Angalia mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Hebu tuende mtu wa Mungu tukaangalie Mithali ile 3 mstari wa 5. Anasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Tunaongelea kwamba ili mtu ambaye sifa ya mtu mwenye kumpendeza Mungu, mtu ambaye anaishi kwa kumpendeza Mungu, sifa yake nyingine ni kwamba tunaongelea kwamba ni mtu ambaye anaishi kwa kumtegemea Mungu, mtu ambaye anaishi huku akimtegemea Mungu. Tunaikumbuka jinsi ambavyo Daudi alikwenda kupambana na Goliati kwenye Samueli wa kwanza ile mlango wa 17 ukianzia mstari ule wa 4 na kuendelea. Alipokwenda kupambana na Goliati hakutumainia habari ya upanga wake, hakutumainia habari ya silaha yake. Naomba tuende kidogo pale mbele tuangalie kitabu kile cha Wafalme, kitabu cha Samueli, tuangalie 17. Nataka tusome kwanza habari ya huyu ndugu ambaye anaitwa Goliati. Hebu angalia habari ya silaha zake. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari ule wa 4 twende mpaka mstari ule wa 8. Nao unasema hivi: ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kulikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Unaona jinsi silaha ambazo huyu Goliati alikuwa amevikwa nayo.
aina aliyoweka kama kifuani mwake, kwenye shaba miguuni mwake, urefu wa mkuki aliyenayo. Lakini ukimwangalia baadaye Daudi anapokuja kupambana naye, yeye anaongelea sio habari ya silaha aliyebeba. In fact anasema kwamba ili watu wajue, yani sababu ya kuweza kumuua Daudi, anasema hivi, watu leo wote wajue kwamba Mungu haokoi kwa upanga wala hala haokoi. Hebu tuangalie mtu wa Mungu ile mstari wa 45. Anasema hivi 45, siku hii ya leo Bwana anasema siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Anajaribu kumwonyesha huyu ndugu anayetegemea hizo silaha kwamba hapana, sio habari ya silaha inayookoa, ni habari ya Bwana kuwa upande wako, ni habari ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo sio wingi wa silaha ulionayo. Na ndiyo maana kwenye ile Zaburi 20 mstari wa 7 anasema hivi, hawa wanataja magari na hawa mafarasi, na bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Leo hii naomba nikuulize mtu wa Mungu, wataka kumpendeza Bwana, waishi kwa kumpendeza Bwana, unategemea nini? Nini ambacho imekaa ndani yako? Yamkini ukasema mimi sitegemei silaha, lakini kuna wakati ambapo unategemea habari ya akaunti ya fedha ulionayo, unategemea habari ya kazi unayoifanya, kazi ambayo ni nzuri, unategemea habari ya mazao yaliyoko shambani mwako, unategemea habari ya mifugo ulionayo, unategemea habari ya network ya watu ulionao, marafiki wengi ambao uko nao, na hata pia kuna wengine ambao pia ni viongozi kwenye ngazi mbalimbali, unajua utawategemea maana unawajua. Wakati mwingine kwamba kuna jinsi ambavyo umemuondoa Mungu, umemweka pembeni, na ile nafasi ya Mungu umeweka juu ya watu. Naomba nikwambie, ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unamtegemea Mungu. Nimekuambia sifa za mtu anayemtegemea Mungu, jambo la kwanza, lazima awe ni mtu ambaye ana shauku ndani ya moyo wake kumpendeza Mungu. Yaani ana shauku kukaa na Mungu, ana shauku juu ya Mungu mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, ni mtu ambaye kinywani mwake, maisha yake yako kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Anaishi maisha ambayo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Na hapa tunaona pia kwamba ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, anamtumainia Mungu. Yeye maisha yake Mungu ndio tegemeo lake, na sio akili, na sio fedha, na sio uwezo, na sio elimu, na sio chochote alichonacho, bali ni kwa ajili kwamba ni kwa ajili ya Mungu anayeishi. Na niseme tu kwamba jambo lingine, sifa nyingine ya mtu anayeishi kwa kumpendeza Mungu ni mtu ambaye kwa kila jambo mara nyingi anampa Mungu utukufu. Nirudie kwamba ili uweze kuishi yale maisha ya kumpendeza Mungu, uwe ni mtu ambaye kwenye maisha yako lazima uishi ukiwa na lengo la kumpatia Mungu utukufu. Kwenye maisha yako kila siku, ushindi ambao unapata, mambo unayoyapata, hatimaye Mungu apewe utukufu. Daudi tunamuona jinsi ambavyo yeye kwa habari ya kupambana anaongelea habari ya Mungu. Hebu tuangalie tena kitabu hicho hicho ambao tumesoma, Samueli wa kwanza ile 17, mlango wa 17. Nataka nisome ile mstari wa 37. Alikuwa anaulizwa Daudi na Sauli kwamba una uzoefu gani, una uwezo gani wa kupambana na Goliati? Angalia, tuanzie mstari wa 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo wa baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa ile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmojawapo wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Angalia 37. Anasema hivi, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Kwa hiyo anatoa sifa kwamba sio kwa nguvu zake aliua yule simba, sio kwa nguvu zake alimua yule dubu, Sio kwa akili zake na lakini Bwana alimuokoa, Bwana alimwezesha. Kwa hiyo unaona kwamba mafanikio yake, ushindi wake, mafanikio yake katika maisha yake anampatia Mungu utukufu. Anampa, anasema hivi, he give God credit. Anampa kwamba ni Mungu ndiyo aliyetenda na wala sio yeye. Ni kwamba anampa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe nani wa kumsifu? Ni nguvu zako, ni uwezo wako. Naomba nikwambie, mara nyingi watu wanaosema kwamba ni kwa nguvu zangu, hawa ni watu ambao hujivuna. Nebukadreza alijivuna hivyo na hatimaye akaondolewa, akaenda kula majani miaka 7 kwa sababu alijivuna kwamba Babeli ndiyo aliyejenga yeye. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, mtu anayejivuna kwamba yeye ndiye amefanya, wakati mwingine sema hiyo kazi umepata kwa sababu ya akili yako. Hapana, kuna waliosoma zaidi yako wenye akili kuliko wewe, lakini hajapata hiyo kazi. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu ndio maana umepata. Na ndio maana waga wanaongelea habari ya wokovu. Naomba niongelee tu hii habari ya maana, ni muhimu sana. Hebu tufungue watu wa Mungu wa Efeso, ile mstari ule wa mlango wa 2 mstari wa 8. Wa Efeso mlango wa 2 mstari wa 8, na unasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwamba wokovu tulio nao ni kwa sababu ya neema, haujafanya yaliyo mazuri ndio maana ukapata hiyo wokovu. Wokovu ni kwa sababu Mungu alikupenda. Anasema hivi, alitupenda ingali tu wenye dhambi. Hata kabla hujamjia Yesu bado Mungu alikupenda kule ulipokuwapo. Kwa hiyo point hapa ni kwamba si nguvu zetu ambao tumefanya tukapokea wokovu, bali ni neema ya Bwana. Hivyo hivyo na vitu vingine, wewe umepata neema ya kusoma. Maana kwenye hiyo familia ambayo umezaliwa, nani amepanga uzaliwe mahali pale? Umejichagua uzaliwe mahali pale. Ni kwa neema tu umechaguliwa na yule baba mwenye uwezo uende shuleni. Kwa hiyo lakini mwisho wasema kwamba anayehusika kama hivi ni Mungu ndiye anayehusika na mambo mengine haya yote. Umeenda ile shule, mbona hujafa ukiwa mdogo? Mbona hujafa ukiwa shuleni? Mbona wengine kama wewe pia waliangamia? Mbona hata baada ya kumwasi Mungu bado wewe umebaki? Ni kwa sababu kuna neema ya Mungu inayohusika na juu ya maisha yako. Kwa hiyo yeye Daudi huyu alikuwa ni mtu ambaye anaishi akimpatia Mungu sifa na utukufu. Na ndiyo maana ukiangalia ile mlango ule wa 17, Samueli wa kwanza 17, 47 hadi 47, anaongea kwamba na leo dunia watafahamu ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga, Bwana haokoi kwa mkuki, ili dunia nzima ijue, ili wajue kwamba vita ni vya Bwana. Kwa hiyo anasema kumbe mwisho wa siku hii game inapokwenda kuisha, hii mapambano ikienda kuisha, mwisho wa siku atakayesifiwa sio yeye, atakayesifiwa ni Mungu. Kwa hiyo anasema dunia wamjue habari ya Mungu wake, sio wamjue habari ya Daudi, bali wamjue habari ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kumpendezesha Mungu, ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye maisha yako yote unatoa sifa kwa Mungu. Kuna watu na tunafahamu kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika zaidi, ambapo kule nyuma kabla ya janga sasa hivi ambao lipo, watu wengi wakiugua wanajua kuna baadhi ya mahospitali mbalimbali ambao wataenda kutibiwa kule India, kule Uingereza, kule sehemu mbalimbali kama ni China. Kwa hiyo wanajua yeye akiugua akiwa na mahoma tu, kuna sehemu ya kwenda kutibiwa. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweka matumaini kwenye hizo hospitali. Naomba niseme hii, sio kwa nia mbaya, ila kwa nia njema ya kujifunza somo hili. Baba yetu wa taifa tunayempenda sana alikwenda kule Uingereza na akaenda kutibiwa kule hivi hapa, lakini bado hajarudi, japokuwa wana utaalamu. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku ni Mungu ndio mwenye uzima kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sio habari ya mtaalamu fulani, sio habari ya mtu mwenye ujuzi fulani. Ni kwa sababu tu Mungu yuko upande wetu. Na wengine wengi walio wengi ni kwamba lazima ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni lazima tuwe ni watu ambaye tunampatia Mungu utukufu. Ni watu ambao ndani yetu tumejaa ile hali ya kumpatia Mungu utukufu. Tunaongelea sifa, zile sifa ambazo mtu anatakiwa awe nazo ili aweze kumpendeza Mungu. Naomba niseme mengine mawili ya mwisho, alafu kwa leo tumalizie kwa hapo. Niseme hivi, ili umpendeze Mungu ni uwe ni mtu ambaye yuko tayari kumtolea Mungu, tayari kumtolea Mungu. Ninapoongelea kumtolea Mungu, siongelei tu habari ya fedha. Hebu naomba niongelee mtu wa Mungu, angalia ile kitabu cha Marko 12, Fungua Marko 12, nataka niongelee wewe mtu ambaye uko tayari kumtolea Mungu. 12 mstari wa 28 na hadi 32. Anasema Marko 12 28 hadi 32 anasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu ya kwamba ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hii. Mtu wa Mungu, naongelea kumtolea Bwana, kumtolea moyo wako wote, kumtolea roho yako yote. Anasema kwa akili zako zote. Kwa hiyo kutoa sio fedha tu, hata akili yako itumike. Tumia akili yako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kwa nguvu zako zote, nikimaanisha fedha na ile mali ambayo Bwana amekupatia, uwe ni mtu mtoaji. Hakuna aliyemwambia Daudi ajenge hekalu, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na shauku ya kumjengea Bwana hekalu ili sanduku la Bwana lisikae kwenye matenti, bali likae kwenye hema ya Bwana. Kwa hiyo ukisoma ile Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango ule wa 28 mstari wa 2, utamuona akiwa na ile hamu ndani yake kwamba kwa nini yeye akae kwenye nyumba ya mierezi wakati ile sanduku la Bwana linakaa kwenye mahema. Kwa jinsi alivyokuwa na ile hamu ndani yake, Mungu alimkubali ile moyo wake, na hatimaye akamwambia, ila sio wewe bali ni mwanao Sulemani atakayenijengea hekalu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtoaji, ni mtu ambaye ni mtoaji. Naomba niseme hivi, kwa nini watu tutoe? Ni kwa sababu Mungu wetu ni mtoaji. Na mtu akishampokea akimkubali Yesu Kristo anakuwa na ile nature, ile asili ya Mungu ya utoaji. Kwa hiyo sifa nyingine ya huyu mtu ambaye mwenye kumpendeza mtu, huwezi ukawa unampendeza Mungu alafu ukawa na moyo wa kichoyo. Hapana. Lazima uwe ni mtu ambaye ni mtoaji, mtu ambaye unatoa kwa ajili ya Bwana. Kwa siku ya leo naomba nimalizie na habari ya kwamba ni mtu ambaye anapenda kuomba msamaha. Watu wa Mungu, Yesu Kristo alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake kwenye ile habari ya namna ya kuomba, mlango ule wa 6, kitabu cha Mathayo mlango wa 6, aliwafundisha habari ya kuomba msamaha. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 12, lakini nataka nisome tu mstari mmoja ule wa 9. Mathayo 6 anasema mstari wa 12, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wadeni zetu. Ni habari ya kuomba msamaha, Mungu utusamee. Na Daudi alikuwa na moyo huo wa kunyenyekea mbele za Mungu. Alivyokosa anasema, Mungu unichunguze kujua moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Alikuwa na ile moyo wa kutamani Mungu amchunguze, na akawa na moyo wa kuomba rehema na huruma mbele za Mungu. Mtu anayependeza Mungu ni kwamba ni habari ya kuomba. Naomba niseme mtu wa Mungu hivi, sikwambii kwamba umefanya dhambi fulani, ila nakwambia hivi, Mungu ni mtakatifu mno kiasi kwamba mara nyingi tunajikuta tumeishi hapa duniani, tunajikuta tumejichafua. Kwa sababu gani? Unaishi na watu wenye midomo michafu, unakaa kwenye mambo mengine ambao kwa namna moja au nyingine tunajikwaa. Biblia inaongelea kwamba dhambi ni yale mambo ambayo tunayawaza, tunayafikiri, tunayanena na kuyatenda. Kwa hiyo hakuna namna ambao utaniambia hujamkosea Mungu kwa namna moja au nyingine. Sasa mtu ambaye anatamani ili aishi maisha ya kumpendeza Mungu awe ni mtu ambaye yuko tayari kumwambia Mungu nichunguze, Mungu niangalie ndani ya moyo wangu, Mungu unisamee na kunirehemu. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo mtu atayafanya, au mtu ambaye ana tabia hizo ni mtu ambaye anaweza kumpendeza Mungu. Tulivyoona, uwe na tabia hizo, uwe na sifa hizo ambazo tumeyasema ni muhimu mtu awe nazo ili aweze kumpendezesha Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nini basi jumla ya mambo inayohitajika kwa huyo mtu aweze kuyatenda ili aweze kupata kibali ya kumpendezesha Mungu? Mambo yafuatayo kwa ujumla wake ni muhimu. Jambo la kwanza, mkubali Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Biblia Inasema kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza 12, wale waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo mkubali Kristo aje akae ndani ya maisha yako kwa kutubu dhambi zako. Ukiwa mwanawe, jambo la kwanza unakuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe utaishi kama mwana wa Mungu. Jambo la pili ambalo ni muhimu ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Yesu anasema ile mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 7 kwamba yeye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa hiyo lazima udumu ndani ya Yesu Kristo ili uweze kumpendezesha Mungu zaidi. Kwa hiyo lazima baada ya kumpokea Yesu lazima ukae ndani ya Yesu Kristo. Na zaidi ya yote ni yule mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukayafanya mapenzi ya Mungu, na kwa njia hii anasema hivi, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, ile Mathayo 21:7. Kwa hiyo bali ni yule mtu afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo mwisho wa siku mkubali Yesu Kristo, kaa ndani ya Yesu Kristo, fanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hakika ukiyaishi kwa hayo utakuwa ni mtu ambao utampendeza Mungu. Mungu akubariki. Wakati mwingine tuonane tena kwa somo lingine. Bwana awe pamoja na wewe. Amina.